Mimi nataka kutoa shukrani, alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuweza kufaulu kupata sub-county hii. Na ya pili, nataka kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Alikuja Mandera hivi juzi, amechukua ahadi na akasema sub-county zote tatu ambayo imekuwa gazetted, Kalalio sub-county, Ashabito sub-county na Dandu sub-county, atatuma DC na operationalize, na ya mwisho kukuwa operationalize ni hii Dandu. Mimi nataka kuchukua fursa hii kusema Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana kwa hiyo jukumu umetupa, lakini kama mojawapo wa viongozi wa Kenya Kwanza, mimi nataka kusema Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa hii sub county tatu, lakini Mandera imebaki nyuma sana miaka zilizopita. Kuna mahali mingi ambayo ina deserve kupewa sub county kama vile hapa hapa Gither, Shimbir Fatuma, Wargadud, Warankara, Ramodimtu, kwa sababu administration lazima itengenezwe iweze kupatiana service kwa wananchi na ilete services karibu na wananchi. Mimi nataka kuomba Bwana County Commissioner, tafadhali mbele ya jamii hawa yetu wote, nataka ufanye fact finding wakati gani hizo sehemu nimetaja zimekuwa divisions, na uangalie population ambao wanakaa pale, uangalie ni location na sub location ngapi inahudumia, uangalie distance ambao imecover between hizo divisions imezungumza juu yake, ili kuweza kuelewa ya kwamba sub county imekuwa unit ya kupata national government facilities and services, na lazima tuweze kuhakikisha ile mahali ina deserve, because mimi nimealikwa kwenda kuangalia launch ya sub county mahali ambao haifai kuwa sub location, imefanywa sub county. Mahali ambazo zimekuwa kubwa, jamii ni kubwa, shule ni mingi, wananchi ni wengi, tunafaa kuhakikisha national government administration inafaa kuwa pale. Mambo ya national politics, watu wengi hawamjui William Samoei Ruto na wanafikiria wanaweza kucheza cheza, wazungumze, wapige mdomo, wafanye hivi, wakifikiria siasa ni tofauti. Siasa inataka akili, siasa inataka mpango. Mimi ni chairman wa Senate Standing Committee of Finance and Budget, na ninataka kuambia raia wetu hapa Kenya. Hivi juzi nilikuwa nazungumza na wenzangu masenators kadhaa, karibu masenators 4 ama 5. Wengine wao wameniambia hata rais akifanya maendeleo gani lazima rais ataenda nyumbani. Mimi nawaambia unless nyinyi ni watu hamuna akili. Ikiwa mtu anakuwa elected kuweza kuhudumia raia, ikiwa maendeleo haitakuwa yardstick ya measurement ya huyu mtu, ni nini mnataka kutumia ikuwe measurement? Ati kwa sababu kama unampenda umpendi, kama unataka kudemand upewe mambo upati. Maendeleo ambayo imefanyika katika hizi miaka 3, na ninazungumza with authority as the chair of Senate Standing Committee on Finance and Budget. Wakati hii serikali imekuja, country hii yetu ilikuwa blacklisted, near blacklisting upande ya debt repayment. The government under President William Samoei Ruto turned around that blacklisting by making sure we repaid what was due to the international partners that we have. And today, there are many countries that are not credit worthy, but Kenya is credit worthy as a country. Wakati serikali imeanza, bei ya chakula ilikuwa juu, sasa hivi bei imeshuka. Wakati serikali imeanza, exchange rate, which shows the value of your currency as a country, ilikuwa at 162, leo iko at 128. Wakati serikali imechukua sukani under Rais William Samoei Ruto, tumekuwa ni watu net importers of sugar. Leo Tuko karibu kukuwa net exporters of sugar in this country. All sugar factories have been operationalized. Kenya Airways has been making loss for nearly 20 years. The last performance, the last 2 years, it has posted profit, and the last one, 5.4 billion shilling net profit has been posted by Kenya Airways. SHA or universal health coverage has been a discussion. Today it is a reality. Mambo ya affordable housing imekuwa ni discussion. Today it is starting to become a reality. Distribution of these houses are taking shape. The CBC program could barely take off. It has been operationalized. By employment of over 76,000 teachers, the university funding model has been changed. And today, our universities are not fearing closure because of financial challenges. And these are just a few that I can mention. The tea sector has never seen the returns that they're registering today. Because of subsidies, fertilizer subsidies, we have overproduced maize in this country. Coffee is registering the highest return ever recorded in this country. Sasa nyinyi raia, mimi nataka kuuliza kama Wakenya, ikiwa rais performance yake haitakuwa inaangaliwa, bali mambo ingine sijui wa Munyoro na mambo ingine itakuwa inaangalia mambo ya sisi kama nchi tunaenda wapi. Lazima tunataka kuangalia performance ya serikali kulingana na universally accepted yardstick of measurement of performance of the government. Mimi nina imani na ninajua the next 2 years watu watakuwa wanasema Rais William Samoei Ruto hashikiki, hafikiwi, na hafikiwi kwa sababu ya performance. Watu wengi wanafikiria watu rais anabahatisha. Habahatishi. Yale ninayozungumzia are issues that you can pick up, go and verify. It's factual.